Ndugu zangu Waislamu na watazamaji wa chaneli yetu pendwa hii ya CHADAI TV, leo tumeonelea wazi tukumbushane kuhusu mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila nyingi, una faida nyingi ambazo kana kwamba mtu utafanya yale matendo ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa usahihi, basi utapata kilipo kilichokuwa kikubwa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanafunga, lakini hawana wanachokipata illa aljui walatsh, isipokuwa wanapata kiu na njaa. Hicho ndio wao wanachokipata. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kutenda matendo kwa usahihi. Watu wengi katika Ramadhani wanafunga, lakini hawazingatii yale mambo muhimu, wakapita ile njia aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafunzo aliyopokea kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya wafungaji wengi washinde na njaa, washinde na kiu, ni lile tendo la uongo wa kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika moyo wa mfungaji wako wengine, ile dhambi aliyokuwa anaifanya nje ya Ramadhani, inapokaribia Ramadhani, utaona ile dhambi anaivusha kwamba yeye atakutana nayo mbele. Yawezekana mtu ana kimada hivi sasa, ilipofika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakaenda kumalizia kwa maana ya kuvunja jungu, kisha mwanamume anamwambia mwanamke, hani, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo naomba kwa sasa hivi uniache na tukate yale mawasiliano, kwa sababu iwapo nitakuwa ninatenda tendo na wewe swaumu yangu itaharibika. Kwa hivyo tusubiri baada ya Ramadhani, yawezekana tukakutana tena kwa mara nyingine. Hivyo basi yule mwanamke anajitenga kando na huyu mwanaume. Mwanaume anaanza kuifunga saumu yake vizuri kabisa ndani ya Ramadhani. Inapokaribia mwisho wa Ramadhani, huyu mwanamume anaanza kuwaza, anaona maduka yenye nguo nzuri, anaanza kuona gauni. He, sasa nafsi yake, moyo wake, akili yake, fikra yake, unaanza kuitazama ile nguo, anaona wazi kabisa hii itampendeza mwanamke wangu. Anaanza kumpima urefu, anaanza kupima shepu na saizi ya ule mwanamke akiwa ndani ya Ramadhani, anakwenda anainunua. Ghafla sikaona chupi bwana, kuifika kuitazama, anaona, anaanza kumtazama, anavyoiona ile nguo, anapima maumbile ya mwanamke mpaka ndani namna alivyo. Amefunga hapo alipo, pengine atakwenda kuinunua nguo amwekee kimada wake ili baada ya Ramadhani amkabidhi. Sasa watu hawa subhanallah, inapofika Ramadhani mwisho sikukuu sasa, ndio pale mtafute mtafute, mkamate mkamate, ukuhani ukuhani, wanachukuana. Wengine watakwenda disco kwa ajili ya starehe za mziki, wengine watakwenda mabichi. Alafu utegemee swaumu wewe utaipata. Kwa taarifa yako nikwambie, swaumu ya mtindo huu haina malipo na Mungu hadanganyiki, kwa sababu raqib qalbak wa akhlis amalak, chunga moyo wako, vitatengemaa vitendo vyako. Inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatazami viwiliwili vyenu wala hatazami sura zenu. Allah anatazama tendo linalopatikana katika moyo wako. Ikiwa Ramadhani umemdanganya Mungu ukaivusha dhambi yako, utakutana nayo baada ya Ramadhani. Huna swaumu. Mwenyezi Mungu si mjinga wa kiasi hicho aweze kukupa malipo ya wewe uliyemdanganya ukaja kufunga Ramadhani kiuongo uongo. Unafunga Ramadhani hali ya kuwa umevusha machafu yako, umeyaweka, baada ya Ramadhani utayarudia, huna swaumu. Kwa hivyo jirekebishe hivi sasa, ile dhambi uliyokuwa nayo, kama ni kimada, kama inawezekana fanya ndoa na yeye, alafu mrekebishe pale mlipopakosea. Kama ni pombe, wacha kweli. Kama ni sigara, wacha kweli. Kama ni bangi, wacha kweli. Kama ni uongo, kama ni kusengenya, acha kweli ndani ya Ramadhani, lakini usiivushe dhambi yako baada ya Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.